Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mtatu mkutano pepa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja sasa hivi yuko zake huko Kenya. Yuko zake Kenya. Anakula bata jamani. Yaani kuna watu hapa mjini wanaenjoy maisha lakini hujui wanafanya kazi gani. Miongoni wa dada ambao huwa wanaulizwa kwamba hivi Kajala anafanya kazi gani? Kajala mimi nafahamu huwa ni brand ambassador wa makampuni kama mawili kama sio matatu. Lakini pia mdada mwingine ambaye huwa wanamuuliza kwamba huwa anafanya kazi gani, huwa ni mwanadada Irene Uwoya. Anakula bata, hana biashara, hana nini, uzuri tu jamani. Unajua kuna wanawake wameumbwa jamani, wana sura nzuri eh. Yaani kitendo cha kumtumia 500,000 bila hata kukuomba, yaani ukiwa ndo mwanzo wa kutaka kumtongoza unamtumia hata milioni, baadaye unamwambia tunaweza kawa na time tukaenda kupata lunch leo akikwambia ngoja ni cheki, unamtumia milioni 2. Yani kabla tu hajakujibu akamwambia yes, time imepatikana, unatumia milioni 4. Baada ya kufika kupata lunch umekula, unampa hela bodaboda, rudi kapande taxi au si panda bodaboda, unampa milioni 7. Kwa hiyo kuna mtu anaishi kwa sababu ya uzuri wake, alafu kuna matajiri ambao wana pesa jamani. Achana na sisi ambao hatuna mia, tunawaza kila siku nitakulaje kesho, nitafanya nini. Hayo maisha wengine hawafikirii. Kwa kuna watu wana pesa washafanya investment wakamaliza, wakawa na pesa kila siku inaingia milioni mia mia, alafu na hana sehemu ya kuzipeleka kwa sababu majumba manini investment anazo. Kwa hiyo inabaki ni kula tu bata na watoto wazuri kama hao. Sasa Kajala akiwa zake huko Kenya ameweza kuposti picha safi kama kawaida. Yeye ni mtu wa mazoezi. Kwa hiyo alienda kule pia, baada ya kufika kwenye eneo husika alikokuwa ameenda, akauliza sehemu ya kufanyia mazoezi, akawa ameonyeshwa, na hapa ameposti picha zake na video akiwa gym. Location inaonyesha yupo Nairobi, Kenya. Tuangalie kwanza video hiyo ameweza kuziposti akijiangalia jinsi alivyopendeza. Alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya kuwa ameposti hiyo video na picha. Kama kuangalia hasa kwamba if you lose someone but find yourself, you won. Yaani ukimpoteza mtu halafu ukajipata mwenyewe basi ujue umeshinda. Yaani ukajikuta mwenyewe, ukajipata, ukajitafuta, umempoteza mtu halafu ukajikuta ukajipata mwenyewe kwamba mimi nitakiwa niwe sehemu hii, kule nilikuwa nimepotea, kuwa kule ni sawa nimempoteza yule mwamba ila nimejipata, basi ujue umeshinda hiyo vita. Anasema kwamba yeye amempoteza Harmonize lakini amejipata, kwa hiyo yeye amekuwa ni mshindi. Amempoteza Harmonize, ameachana naye lakini amejipata na ipo happy, basi yeye ni mshindi. Unasema kwamba hakika gym imekukubali sana sana dada, umependeza kweli kweli. Unasema unapata tabu ya kwa nini? Ya nini? Kwani da unageuka kila upande, shida ni nini? Nani akuone sasa? Au ndio bidhaa iko matangazoni, muda wa mnadani umeshafika. Hilo tumbo au lina mizizi, yaani umekaa vibaya, sijawahi kukupenda wewe mwanamke. Kajala 1 and 2 tena zote ni range, ziko wapi siku hizi? Wasema kwani kitovu cha Kajala kipoje jamani? Mbona mimi sikielewagi? Wasema confidence is the ability to feel beautiful without needing someone to tell you. Huo ni kujikubali. Confidence ni ule uwezo wa kujikubali kwamba wewe ni mzuri pasipo kuambiwa na mtu yeyote. Mali safi ya Konde Boy, tunakupenda sana Kajala Masanja na kukubali mno since day one. Wewe ni kiboko. Wasema nipo Nairobi, njoo basi ni boxi tuyajenge, tukutane wapi? Wasema kwamba sawa Kajala, leo ni sikukuu, wewe uko wapi? Wasema karibu Kenya. Wasema kwamba I really like your quotes baby, napenda sana unachokiandika uko vizuri. Harmonize ndio mume wako, kugombana na ubinadamu, naomba urudi kwa mume wako Kajala, tunakuomba sana, tuko chini ya miguu yako. Please, tunakuomba urudi kwa bwanako. Wasikwamba da ujue Kajala mwenzio tumefunga, halafu unavaa hivyo, sio vizuri kwa kweli. Wasema kaka Konde akiona hii anakupa renji nyingine tena, lazima turudi tena kwake.
Wasema beautiful Kajala Frida, wasema umependeza sana baby. Wasema hii caption tu jamani, umeongea ukweli. Wasema kipenzi nakupenda sana. Wasema kwamba basi tutaambiwa upo Bahari Beach. Wasema welcome to 254 Mama P, tunakupenda sana. Wasema say yes bro. HARMONIZE amekwambia useme yes, anakupenda sana. Mtoto wa Masanja tunakupenda mno, huna baya, huna baya twiga wewe, tunakupenda mno. Wanasema kwamba mwanamke mzuri lakini huna haujiheshimu. Kwamba wewe ni mwanamke mzuri lakini haujiheshimu. Inabidi ujiheshimu uendelee kuwa mzuri. Wanasema kwamba upo Nairobi upande gani? Tukukute huko, maana ulimtesa sana kaka yetu HARMONIZE na sisi tunataka tulipize. Huyu anasema kwamba kitovu chako kinanikosa. Mashallah, hongera, nimefunga, sihitaji kuongea mengi, ila you are so cute mwana. Hakika wamekufuru. Okay. Wanasema huyu naye kitovu chake sikipendagi, huku pembeni kama mizizi ya milimao, yani kimekaa ovyo, yani kimekaa vibaya sana, sijawahi kukipenda hata siku moja. Wanasema chombo ya fundi hii. Naona ukitoka Nairobi au na mimba wewe, au wandinya wako Nairobi wabaya wale ni hatari, wanajua kuzagamua wanawake. Najua tu ukitoka kule tayari utakuwa ni mjamzito, maana kuna wanyama ambao hawachezagi mbali na fursa za wanawake kama nyie. Wasema mashallah, Kajala karibu Kenya, mamake Paula tunakupenda sana. Umekuja lini? Mbona hukujatuambia hadi unakuja kutuambia leo upo Kenya? Sijapenda kwa kweli, ila karibu Kenya, tunakupenda sana. Wasema Kajala mashallah, karibu Kenya, mamake Paula. I love you my sister, you look so gorgeous. Wasema kwamba hii imeenda iko Kenya, imeenda kweli kweli. Mama Paula yupo Kenya, halafu sisi wa Kenya tunaiacha mali inaendelea kuzurura mitaani. Wasema umependeza sana, wewe ni mzuri kweli. Wasema bi mzuri, asema hizo nguo naomba tu bosi wangu, kama upo free muda huu njoo DM to chat. Kama uko free kwa sasa hivi nenda DM kwa chati na huyu mrembo, yuko vizuri kweli kweli. Ni mdada mrembo, ni mdada yuko poa. Anaomba mpaka watu waende DM kwake wakachati naye, lakini ukiangalia ni mali safi kwa kweli. Ndio hivyo. Sasa tutafanyeje kama wanaume waoaji hawapo? Unasema kwamba unawezaje kumwacha mwanamke kama huyu Makonde? Hebu bana, kuwa serious basi, rudi kwa huyu mwanamke wako, ni mwanamke mzuri sana, hakuna kama huyu nchi hii ya Tanzania. Unasema kwamba Mama P Kajala kupata vitu OG, karibu kwenye peji yetu. Unasema kwamba Mombi sawa. Unasema kwamba hilo kono kama Konde Boy, mwanamke gani unakuwa na mkono mkubwa kiasi hicho? Huyo msee bado anadai ku love back. Wasema kwamba nakupenda sana Kajala Frida Masanja, uko vizuri, you are so smart. Wasema kwamba boss, karibu tunarudi, tunakuhudumie. Wasema kwamba it depends if you love too much you may be loser. Wasema kwamba winning shemeji wa taifa, tunakupenda. Mambo hatutaki kuzeeka, tuna chai nzuri, karibuni sana. Mimi nachofurahisha we mtoto binti unapenda sana na uko vizuri. Mungu akusaidie Kajala wangu, udumu na mwanaume mmoja ambaye tutakayempata. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza mbele channel hii ya Tugeza Online, na kuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.